Ni kweli kuna wakati unayo furaha kuikumbatia familia yako, lakini kuna wakati unafika hutaweza kukumbatia familia. Ni kweli kuna wakati utakumbatia mume wako, lakini kuna wakati utafika hutakumbatia mume wako. Ni maneno ambayo ukiyafikiria na ukayatafakari yanaleta maumivu kwa namna moja ama nyingine, lakini huo ndio ukweli, na ninaomba niuweke tu hivyo kwa sababu neno la Mungu limesema. Katika somo lililopita tulijifunza katika sehemu hii, nasi tuliangalia kwa habari za wanandoa ya kwamba mnapoishi, mume aishi na mke wake, mkisaidiana kufanya kazi, shughuli zozote mnazozifanya hapo nyumbani zifanyeni kwa ushirika, lakini pia wafundisheni watoto wenu kuzifanya hizo kazi mnazozifanya nini. Kwa nini nisema hayo? Ni kwa sababu ya hii aya, kwa sababu ya hii aya, kwa sababu ya Mhubiri 3 fungu lile la 5, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Huu ndio ukweli, na tunajifunza masomo haya na tutaendelea kujifunza mada hizi za mahadhi ya maisha, mfumo na mabadiliko ya maisha, ili kwamba yanapotokea wewe utakapokutana nayo yasichukue muda mwingi ukashindwa kuseto maisha yako, ukashindwa kusurvive. Tunatamani uishi na mtu, tunatamani uishi na familia, ukijua iko siku hautaweza kukumbatia familia yako. Ipo siku hautaweza kuwafanya watoto wako wawe pamoja na wewe. Ni kweli ulikuwa unafurahia watoto wakisema hapo nyumbani. Leo hii watoto wameshakuwa na wao wanajitegemea, hawapo nyumbani. Ni kweli uzoea asubuhi kuwaita kwa maombi, lakini leo hii wana familia zao. Leo hii unamuita mke wako tu. Lakini ni kweli na ukweli ulio wazi, ulikuwa na mume wako, ulikuwa na mke wako, mlikuwa mnakumbatiana. Ukiamka unapoondoka kwenda kazini, unamuaga kwa kumkumbatia. Ukirudi kutoka kazini, anakuja anakulaki. Lakini leo hayo hayapo. Sitaki kurejesha maumivu, hapana. Ninatamani ujue ni kweli tunao ndugu zetu leo wamepoteza watoto wao, wamelala mauti. Tunao ndugu zetu leo wamelala, wapendwa wao wamelala mauti, mume amelala mauti, mke amelala mauti. Ni kweli. Mada hizi ninatamani pia upate uelewa ya kwamba kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake, lina wakati wake. Na hivyo kwa sababu yametokea, na ninaomba hekima ya Bwana iweze kukuongoza. Pokea hilo lililotokea, libebe kwa ujasiri, libebe kwa nguvu za Mungu, kwa hekima ya Mungu. Na ninaomba nguvu ya ajabu ya namna ya pekee kutoka kwa Mungu iweze kukaa ndani yako, ili kwamba ifute hizo fikra Ambazo wakati fulani zitafanya maisha yako yasisonge mbele. Usifanye kazi, usichukue familia yako iliyobaki kama inavyotakiwa, kwa sababu mara kwa mara utakuwa ukiwaza, angekuwepo mke wangu, angekuwepo mume wangu, angekuwepo watoto wangu. Natamani neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ijae kwa wingi kwa kila mtu ambaye amepitia changamoto hii, ambayo leo amekuwa mgane, ambayo leo amekuwa mjane, ambaye leo amekuwa yatima. Ninatamani Bwana aweze kujaza hekima yake ndani yako, na hekima hii ikupatie uelewa na kutambua ya kwamba kuna wakati wa kukumbatia na kuna wakati wa kutokumbatia kabisa. Lakini pia fungu lile la 6, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Kuna wakati tunatafuta, ni kweli tuko bize. Angalia leo vijana tunahangaika, tunapambana, tunatafuta. Ni kweli, ni haki, maana tunaambiwa ya kwamba siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku ya 7 pumzika. Ni haki kabisa, ni agizo kabisa la Mungu, tufanye kazi. Kwa hiyo tupambane, ni kweli, ila lazima utambue shilingi ina upande mmoja kichwa na upande mwingine mkia. Lazima utambue ya kwamba siku au masaa 24 zina masaa 12 mchana na masaa 12 usiku. Nini ninachotaka kukwambia hapa, wewe unanisikiliza na kunitazama, ya kwamba pamoja na kupambana ni kweli utafanikiwa, ila kuna wakati utapoteza. Kuna wakati nitapoteza. Na kwa sababu kuna wakati nitapoteza, ni lazima nijue. Kuna wakati fulani watu wamefikia viwango fulani, wamefikia walipofika kwenye vilele vya mafanikio, alafu waliposhuka ghafla, kama walikuwa waaminifu, wanakosa kuwa waaminifu. Wanakosa kuwa waaminifu. Kama walikuwa waaminifu kwa neno la Mungu, sasa si waaminifu kwa sababu walipopanda na hatimaye waliposhuka wakamwacha Mungu. Ni kweli kuna wakati ambapo walikuwa wako chini, wakiwa waaminifu, wakiwa chini, lakini baadaye baada ya kupanda wamekosa uaminifu. Vilio vingi vinasikika. Familia ambazo zimeanza maisha ya chini, lakini baadaye ya kupanda mume anatelekeza familia. Baada ya kupanda unasikia mke ameua mume wake kwa sababu ya mali. Haya yote ninakupa uelewe na utambue ya kwamba mambo haya yatakapofika, wakati ukiwa chini na unapopanda, elewa ya kwamba kuna mabadiliko yanaweza kutokea pale mafanikio yanapotokea. Hivyo hekima ya Mungu ikusaidie. Hivyo hekima ya Mungu isaidie wanafamilia. Mnapopanda pamoja katika mafanikio ya kiuchumi, dumuni kuwa waaminifu. Dumuni kuwa waaminifu. Lakini pia hata kama maisha yenu yamepanda juu, ni lazima mtambue ya kwamba haya ni ya muda. Kuna wakati tutashuka tena chini. Hivyo kuweka akili namna ya kuyabeba yale yanayokuja mbele baada ya mafanikio haya. Kwa Mungu wetu atusaidie na atupatie hekima namna ya kutembea katika ulimwengu huu ambao tumewekewa maisha ya mabadiliko. Lakini pia kuna wakati wa kuweka na kuna wakati wa kutupa. Kuna wakati utahifadhi vitu, kuna wakati vitu hivyo utavitoa. Kuna wakati utaweka vitu Hivyo vitu baadaye utavitoa. Hayo mambo lazima uyaelewe, ili kwamba yanapotokea yasiweze kukupa changamoto. Wakati, fungu la 7, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena.